Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, hapo siku ya jana tumetoka kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikitoka kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastalunion, mchezo ambao Simba waliweza kumaliza kwa kushinda mabao 3-0, huku Steve Dese Mukwala akiweza kuibuka man of the match kwa kuweza kufunga hat-trick, yani kufunga magoli yote matatu ambayo Simba waliweza kuyapata. Sasa katika mchezo huo tunaona kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mtaalam Fadlu Davids aliweza kufanya rotation ya kikosi. Tunaona kuna nyota wengi ambao walitoka kucheza mechi dhidi ya Azam, mchezo wa Mzizima Dabi, hawakuweza kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza ambacho kiliweza kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal. Sasa ukiachana na rotation ambayo kocha mkuu ameweza kuifanya, basi fahamu mchezaji Che Malone Fondoh, Mzamiru Yasin Selemba sambamba na golikipa Musa Kamara Pinpin hawakuweza kuwa kabisa sehemu ya mchezo wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kiliweza kucheza dhidi ya Coastalunion kwa sababu ya kuwa na majeraha. Sasa watu wengi na mashabiki wengi wa Simba wana hofu kubwa sana, hususan kukosekana kwa Che Malone Fondoh sambamba na golikipa Musa Kamara Pinpin, wachezaji ambao wamekuwa wakiunda ile best 11 ama kile kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe Simba kwa sasa wanaelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa mujibu wa ratiba, mchezo huu utachezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2025 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1:15 usiku. Kwa hiyo tunaona hofu imekuwa kubwa sana, hususan mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na hali za wachezaji hao wawili ambao wamekuwa ni tegemeo katika kikosi cha kwanza. Sasa kwa mujibu wa watu wengi walikuwa kusubiria ripoti kutoka kwa madaktari wa klabu ya soka ya Simba. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa, hii ni hali inayomhusu mchezaji Che Malone Fondoh. Katika kuhakikisha beki wakati wa Simba Che Malone Fondoh anarudi mapema uwanjani baada ya kuwa na majeruhi, mabosi wa klabu ya soka ya Simba wamemtafutia daktari maalum ili amsaidie apone haraka jeraha alilonalo, hesabu zikiwa katika dabi ya Kariakoo itakayopigwa wikiendi ijayo jijini Dar es Salaam. Beki huyo Mkameruni anayetumikia Simba kwa msimu wa pili sasa aliumia siku ya pambano la dabi ya Mzizima dhidi ya Azam na kutolewa dakika chache tangu kuanza kwa pambano hilo lililoisha kwa sare ya bao 2-2. Presha inayoikimbiza Simba ni inapata wasiwasi juu ya kumkosa Che Malone Fondoh katika mchezo wao dhidi ya Yanga kutokana na majeraha hayo aliyopata, na hivyo ili kuona anapona haraka, klabu imeamua kumtafuta daktari maalum wa kumsaidia wakati timu ikiwa inajiandaa kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby. Nyota mwingine atakaye kosa michezo ya Simba wa Kariakoo Derby ni confirmed ni Mzamiru Yasin Selemba, ambapo kwa upande mwingine Mzamiru sote tunafahamu aliweza kuumia nyama za kifundo cha mguu. Kwa hiyo mchezaji huyu kwa mujibu wa madaktari atakuwa nje ya uwanja kwa wiki mbili. Kwa hiyo tunaona bado wiki mbili zile hazijatimia. Kwa hiyo ni kwa hesabu za haraka haraka mechi ya Kariakoo Derby ataikosa kwa sababu mechi hii inapigwa wiki linalokwenda kuanza siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kwa upande wa Che Malone Fondoh, Simba kwa sasa wamemtafutia daktari maalum ambaye moja kwa moja atakuwepo akimuandaa mchezaji huyu kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa Kariakoo Derby na kuweza kumtibia haraka ili aweze kupona. Na sote tunafahamu mchezaji ambaye alikuwa amepata majeraha ni ngumu kurejea na kuingia katika kikosi cha kwanza. Huenda tukashuhudia kocha Fadlu Davids akaamua kumtumia beki ule ule Chamou Karaboue ambaye ameonekana kuwa bora na kuziba nafasi ya beki Che Malone Fondoh. Lakini taarifa nyingine ni kumuhusu golikipa Musa Kamara Pinpin. Taarifa zinasema kwamba golikipa huyu hakuumia jeraha kubwa katika mchezo dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu ana uwezekano mkubwa wa kurejea uwanjani na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kitaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mechi dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo taarifa kuhusu golikipa si za kushtua sana, kwa sababu golikipa huyu ni 90% kucheza mchezo wa Kariakoo Derby, lakini kwa Che Malone Fondoh ni 50% kucheza, 50% kuto kucheza mchezo wa Kariakoo Derby kutokana na jeraha ambalo alipata na kushindwa kucheza mechi ya Mzizima Derby.